TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea. TARURA.
Ndugu mtangazaji, kwanza karibu sana katika mkoa wetu wa Njombe, katika ofisi ya TARURA mkoa wa Njombe. Mimi kwa jina naitwa Engineer Gerard Matindi. Kwa ufupi tu ni kwamba mkoa wetu unaendelea na utekelezaji wa shughuli ambazo sisi tunazozifanya kama TARURA, ambayo ni kufungua, kukarabati na kufanya matengenezo ya barabara na madaraja kwa ujumla wake katika mkoa wa Njombe. Nikiliangalia tu ni kwamba ni kweli kabisa katika hii awamu ya sita tumepokea hela nyingi sana ukilinganisha na awamu nyingine zilizokuwa zimepita. Kwa mfano, naweza nikachukua miaka mitatu tu iliyopita kwamba mwaka 2020 na 21 tulipokea kama jumla ya shilingi bilioni 9.03 kwa ajili ya shughuli zote za utengenezaji wa barabara ambazo barabara zetu zina takriban kilomita 5208.4. 21 22 tulipokea jumla ya shilingi bilioni 22.59. 22 23 tumepokea bilioni 23. 23 na 24 bajeti yetu ni ya bilioni 21. Sasa ukiangalia kwamba miaka mitatu iliyokuwa imepita na sasa ni karibu mara tatu ya fedha ambazo tulikuwa tunazipokea. Kwa hiyo sasa katika kufanya hilo, kama ulivyosema kwamba unatokea Ludewa na ulitaka kujua zaidi wilaya ya Ludewa, ni kwamba kama nilivyoeleza sana kwamba hiyo ni halmashauri ya wilaya ya Ludewa, ambayo wilaya ya Ludewa ni mojawapo ya kati ya wilaya zenye milima na mabonde makubwa, na hivyo inahitaji jicho la kipekee sana katika kuhakikisha kwamba inaweza ikafanya hiyo miundombinu iweze kufanyiwa kazi na kufikika. Katika eneo hilo tuna changamoto ya barabara hasa katika ukanda wa Ziwa Nyasa. Ukanda wa Ziwa Nyasa ambako kuna kata na vijiji ambavyo toka wanavyotuambia kwamba kuumbwa kwa dunia hakujawahi kufikiwa na gari wala pikipiki. Kwa hiyo juhudi za makusudi zinafanyika ili watu hawa waweze pia kufikiwa na hizo barabara ambazo tunafikiria kwamba zinaweza zikasaidia katika kuwaletea maendeleo. Juhudi za makusudi kufika kule kusikofikika ni kwamba kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunauangalia au tunaupembua ule mtandao wa barabara katika maeneo hayo, ambapo tunahakikisha kuona ni wapi barabara zitapita bila kujali uwepo wa milima mikubwa ili kufikia wananchi hawa. Nyingine ni kutenga fedha katika bajeti ya kila mwaka, ambapo tunaangalia sasa kwa mwaka wa 20 na 21 ilikuwa Ludewa inapata bilioni 1.3, lakini mpaka kufikia 20 na kufikia 23 24 sasa hivi ni karibu bilioni 3.7 zimetengwa, 0.75 zimetengwa kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa hiyo unaona ni ongezeko kama lile lile nilikuwa nimekueleza, ni karibu mara tatu ya zile fedha ambazo zilikuwa zinatolewa. Kwa hiyo pia tumefanya maombi maalum ambapo tumepata fedha za maombi maalum shilingi bilioni 2.68 kutokana na nia njema ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na juhudi za mbunge wa jimbo hilo na jimbo hilo la Ludewa, Mheshimiwa Advocate Joseph Zakaria Kamonga, ambaye kwa kiasi kikubwa sana akishirikiana na ofisi yetu tumekuwa tukijaribu kuangalia maeneo mengi ambayo yalikuwa yana matatizo na kuhakikisha kwamba tunafanya nini ili kuweza kupata fedha hasa kwa wananchi waliopo kando kando ya Ziwa Nyasa. Barabara zinazofunguliwa ili kuwaunganisha wananchi waishio kando kando mwa Ziwa Nyasa na mtandao wa barabara uliopo ni pamoja na barabara ya Lifuma Mbwila ambayo jumla ya kilomita 16 kati ya kilomita 18.9 zimefanyiwa matengenezo kwa jumla ya shilingi milioni 730 zimefunguliwa na bado takriban kilomita 2.9 kufika kata ya Lifuma ili kando kando mwa Ziwa Nyasa, na kwamba huko Lifuma hadi sasa magari hajafanikiwa kufika kabisa nani pale. Hizo kilomita 2.9 zikishafunguliwa basi tunategemea kwamba magari yatakuwa yameweza kufika huko. Tuna barabara ya Lumbila Kijongo ambayo ilitumia zaidi ya milioni 640 Zimetolewa kwa jumla ya kilomita 34.4 na zimekarabatiwa na kufunguliwa na miradi hii imekamilika. Nadhani tumekuwa tukisikia kwenye vyombo vya habari na wananchi wenyewe wa maeneo hayo kwamba ilikuwa ni mwaka huu ulikuwa ni kama neema kwao, kwamba kwa mara ya kwanza walimuona mheshimiwa mbunge wao anafika pale na gari na magari mengine pia yakaja katika viongozi mbalimbali wa serikali. Barabara nyingine ni ya Mawengi Makonde kupitia vijiji vya Kitewele na Kimata ambapo jumla ya bilioni 1.46 zimetengwa na zinaendelea kutolewa. Kazi inaendelea, mkandarasi yupo site na jumla ya kilomita 17 kati ya 28 zimefanyiwa kazi na zinapitika vizuri kwa gari, na lengo ni kufika Makonde Ziwani. Pamoja na barabara hizi nilizozitaja hapo, zingine ni kama Madunda, Liunji, Kilondo, Ludewa, Kwimbili na Mbongo, Lutala, nako kazi za kufungua zinaendelea na wakandarasi wapo site wakitekeleza majukumu yao. Kwenye ukanda wa milimani aidha, ukanda wa ziwani na mlimani pia kuna kazi za barabara zinaendelea kuimarishwa. Tumeweza kukamilisha ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 1.5 katika mji wa Lugarawa ambapo jumla ya milioni 500 zilitolewa. Tumeweza kuweka changarawe katika jumla ya kilomita 10 katika barabara ya Lihagule Kiogo na kazi imekamilika katika 100%. Tumeweka changarawe barabara ya Muhoro Lugalawa kilomita 26 ambapo zaidi ya milioni 300 zimetumika na kazi ile pia imekamilika. Aidha, ukienda kule Igumi kijiji cha Masmavalafu katika eneo linaloitwa Igugu kwenye mto mkubwa wa Ruhuhu unaotenganisha wilaya ya Ludewa iliyopo mkoa wa Njombe na wilaya ya Mbinga iliyopo mkoa wa Ruvuma, tunajenga daraja kubwa ambalo lina urefu wa mita 65 kwa zaidi ya bilioni 2.9 na mkandarasi yupo eneo la kazi akiendelea na kazi za ujenzi wa daraja hilo. Hivyo sisi kama TARURA tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia njema ya kuifanya kauli mbiu ya TARURA kuwa kauli mbiu yenye matunda na ukombozi mkubwa kwa wananchi waishio. Kwa pamoja tunasema sisi kazi yetu kama TARURA ni kukufungulia barabara kufika kusikofikika.